Kila unapotia guu katika kijiji cha Bongwe hapa Diani, kaunti ya Kwale, unakumbana na familia zenye huzuni, majonzi, mangaiko na hata wengine kugasi meno kutokana na kupoteza wapendwa wao. Wapendwa wao wenyewe wakiwa waendeshaji bodaboda wakitekwa nyara na kutokomeshwa gizani na wasiojulikana.
Alipotea tarehe 1 mwezi wa 10 Jumamosi. Hatukujua sisi yuko wapi wala yuko wapi.
Sasa kufika hapo nikauliza wale walio pale husika, wakaanza kunieleza gari ya Probox. Namba yake nikauliza, mlichukua? Akasema eh, tulichukua. Nikauliza ilikuwa namba gani? Kaambiwa ni KBZ 249X.
Kutoka boma moja hadi nyingine, kadhia ni sawia, vijana wao kupotea na kuziacha familia zao na mangaiko.
Sasa ndio ikabidi sasa ni tunatafuta tu kila siku kuhangaika hangaika, hatujui tuko wapi mpaka dakika hii.
Tulikwenda huko huko polisi, tukaenda maporini, tukiingia mpaka mochari, hatukumpata. Ni mume wangu huyu.
Serikali tu nataka nisaidie, vile niko na mtoto mdogo, mume wangu arudi tu.
Magari ya aina ya Probox yakisemekana kutumiwa na watekaji nyara kuangamiza waendeshaji bodaboda, wengi wakiachwa na maswali yasiyokuwa na majibu.
Hatujajua ni polisi wala ni nini, manake ni gari tu wazaja, na gari zikija vile hivi ni mtu tu na kuchukuliwa na ndio hivyo ameenda.
Waendeshaji pikipiki watano wametoweka chini ya kipindi cha miezi miwili iliyopita.
Sasa na mwezi wa tatu simjui huyo mtoto wangu.
Waliobebwa stage yetu ni watu wanne sasa hivi wamefikia wanne.
Tena bodaboda yake ilinunuliwa ni yake, wala sio ya mtu kudhaminiwa, ni yake mwenyewe.
Idara ya polisi ikisema kwamba haijapokea taarifa za utekaji nyara wa vijana licha ya familia zilizopoteza wapendwa wao kupiga ripoti kwa idara hiyo.
Mimi sijapata ripoti kama hiyo, ndio sababu nasema na ninarudia hiyo. Kama zingekuwa zinazungumziwa kwa nyumba kumi, tunaona hizo minutes, tunasema wiki iliyopita tulizungumzia hili jambo la huyu kijana. Kwa nini huyu kijana hawezi kupatikana? Tunatoa ujumbe kila mahali Kenya, kama kuna kijana wa aina hii ako mahali popote, lakini tunasikia inazungumzwa kwa vijiji.
Baraza la Mashauri ya Dini ya Kiislamu kaunti ya Kwale likiwa na mtazamo tofauti kwamba huenda vijana hao wanasajiliwa kwa lazima na wanamgambo wa Al-Shabaab.
Kwa sababu kuna baadhi ya wengi ambao walijiunga na Al-Shabaab, pia wengi si kwamba walikuwa kwa nafsi zao, bali kuna baadhi tunaona kwamba walilazimishwa kwa wale ambao tunawatembelea.
Kuna haja ya suluhu ya haraka kupatikana ili kuleta afueni kwa familia zilizoachwa katika hali ya hatihati na kurejesha imani kwa sekta hii muhimu ya uchukuzi Kwale. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen.